Nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Salamu alaikum. Tumekusanyika hapa kwanza tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotuumba kwa sura na mfano wake, na katika kutuumba akatujalia neema, akatujalia hizi neema ambazo zinatujalia tuwe na mito mbalimbali katika hali ya maisha ya familia, na vile katika daraja mbalimbali, ili sisi wote kwa namna moja ama nyingine tuweze kuishi neema hizi katika hali ya huduma. Na mara nyingi huwa tunasema kwamba mto ambao unasahau nyanzo yake huwa unakauka. Ndiyo maana siku ya leo, katika siku hii tumeanza na sala, kwa sababu tukijua tu Mwenyezi Mungu ndiye aliweka misingi thabiti ya maisha ya familia, na tunapofanya lolote tukimsahau yeye, tutanyauka, tutakauka. Na kwa kusema ukweli, kuna wale wengi ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya familia, wamekauka, wamenyauka. Lakini katika siku hii tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kufufua ndani mwao yale ambayo yanahitajika katika maisha yao, ili wanapoendelea kuishi tuendelee kupata matumaini na faraja kutokana na maisha ya familia. Ningependa niwaulize wale wote ambao mmekuwa katika maisha ya familia, nikianza na kina mama. Akina mama, ningependa niwaulize swali. Siku ya leo tumekusanyika hapa, tunataka kushuhudia mtu akitafuta mke na mke akiamka kutoka kwao akienda kwa mume. Swali ningewauliza nyinyi akina mama wenye mmestahimili katika miaka hii kuendelea kuishi maisha ya familia, wewe ungekuwa kademu upate huyu mwanaume ambayo saizi mmeishi na yeye, ungeoleka kwake tena? Ungeoleka kwake kweli? Ungeoleka kwake? Wanaume, tumsifu Yesu Kristo. Unajua hii swali huwezi uliza Valentine na Alexander, itawachanganya, sawa? Unajua saizi wanaota, imagine how things will be, but we want to ensure that we cleanse them out of those imaginations. Wanaume, ningependa kuwauliza nyinyi ambao ili bibi yenye uko nayo ungeoa yeye tena? Ungeoa yeye? Hii ndio hali ambayo tunayopata ni kwamba sometimes men are very realistic. It's as if they never make a mistake. Ni kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Kila wakati tunapouliza swali, wanaume wanasema hata ningekuwa ka kijana saizi, ningekuwa maranoti, huyu mama ningemtafuta. Lakini mama wengi huwa wanasema hey, ningetafuta mwingine. Na sasa kama mngetafuta mwingine, mnafanya nini hapo? So Valentine, hiyo ndio hali ya maisha. Inafika mahali kwa maisha, kwa lugha yetu ni kama hali ya jangwa, kuna kukauka. Na wengi wamekauka, ndio unapowauliza utaoleka kwa huyu mume, wanasema hapana, kwa sababu inafika mahali wamekauka, wametoka katika ile hali yenyewe, wameenda kivyao. Ndio unaona ukiuliza kina mama wengi, utaoleka kwa huyu mume, wengi alipoona hiva alisema mfupa kwa mfupa, nyama kwa mfupa. Si ni kweli? Ni nini chenye kinaendelea katika maisha yetu ya familia sasa? Ni kwamba wengi ambao wako katika muungano wa ndoa, kuoa na kuoana katika hali ya asilia wako, lakini wako ndani hiyo kwa sababu ya makosa mengi sana. Na haya makosa yanatokana na nini?
Yanatokana kwamba kila mtu anapozaliwa katika umri wa kubalehe huwa analala na anaunda picha, inakuwa ndoto, ni maisha gani ambayo anataka kupata na mume gani ama mke gani ambaye angeweza kupata. Ukiuliza Valentine pia alikuwa anaota hivyo, ukiuliza Alexander pia alikuwa anaota hivyo. Na unapoangalia katika hii hali, katika hali yetu ya moyo kunakuwa na hii hali ya matamanio na akili, kwa lugha ya Kiingereza it forms some kind of archetypes ambayo kila wakati tunaangalia, lakini katika ukweli ni kwamba yale mambo ambayo tunatazamia katika maisha yetu wakati mwingine hatuyapati, na kama haipatikani katika yale ambayo uliyotazamia, ndio unaona kunaanza kuwa na msukosuko katika maisha ya familia, ndio unaona kunaanza kuwa na hali tofauti tofauti katika familia. So kwa hivyo ni nini chenye kitaponya ndiyo hali? Ni kwamba we have to go back to the roots and purify our intentions. Kwa nini mtu anaoa? Kwa nini mtu anaoleka? Kwa sababu unapata wakati mwingine mtu anasema mimi nimeoa nipate mtu wa kunipikia. Si atakupikia, lakini anaweza kuwa is just a terrible cook. Utafanya nini? Unasema kwamba what come next? Unasema unatafuta mke ili uwe kama wengine. Ukishakuwa kama wengine, what come next? Nafikiri hili ndio swali ambalo sisi natakana tujiulize, kwa sababu kila wakati vitu vyenye tunatafuta katika, na wengi wanatafuta katika maisha ya kuoa na kuoana, vikishapatikana ni nini chenye kinafuata? Kwa sababu if you don't have a clear mind what comes after you have realized your goals, then shida zinaanzia pale. I hope Alex mgani we Alex ndio nani? Wewe Alex, you must purify your intention. Hali yako, nia yako ya kuoa iwe clear, kwa sababu ukioa kwa sababu kanadondosa na akikonjeka akose kudondosa. Umeoa kwa sababu umeona hiki na umeoleka kwa sababu wakati mwingine vinakosekana, si rahisi kupata. Ndio naona ukiuliza wazee, wakati ulipo kabla ya kuoa, hiki kitu yenye ulikuwa unatafuta kwa hii bibi umepata? Hakuna. Maisha ni hivyo. Nasikia Valentine, kuna vitu vingine utatafuta kwa huyu mume huwezi pata, utahama uende kwenu, urudi kwenu, utatafuta kingine kwa sababu umetafuta kwa huyu huwezi pata. That's why ningependa niwaulize, katika kuoa na kuoana, watu wangapi wenye kuwa wanaoana? Watu wangapi? Wawili. I want to disapprove your mathematics. Ni watu watatu wanaoana. Mwingine, eh? Watu watatu wanaoana. Mtu wa kwanza, wa pili ni Alex. Wakikuja hesabu yao inakuwa moja, alafu anakuja mtu mwingine, si ni Mungu? Alafu siku ya leo watu wenye wanaoana ni watatu, si kweli? Kwa sababu by the way, hii maisha ukiweka Mungu mfagilie chini ya carpet, it makes no sense. The true meaning of marriages, the true meaning of every kind of life with all these perspectives, it can only find a true meaning with God. That's why nilisema mtu ikikosa, ikifanya nini, ikikosa isahau mwanzo wake. If a river forgets its source, it gets dry. That's why unapata wengi, vile nilivyosema hapo awali, wanakauka katika maisha yao ya familia. Kwa nini? Wamemsahau Mwenyezi Mungu. You know, sometimes when you look around unasikia people are looking for wife material. What really comprises of a wife material? Na mwenye anasema mwenye amepata like kitabu ya Mhubiri na hivi vingine, wisdom literature, it just tell you kwamba mwenye amepata wife poa na anafanya nini? Amepata kibali kutoka mbele zake Mwenyezi Mungu. Na by the way, hii hali ya akili yako na nyinyi kusema husband poa na akili poa ni kutafuta. Life is Every day you make marriage. Lakini mkiingia tu hapo, alafu mnakaa tu watu mmetulia mmeoana, it breaks the following minute. Wengine mmebaki tu kwa familia zenu, mnang'ang'ana kwa sababu ya watoto, si kweli? Ama ni nini? Na kama kungekuwa na watoto, mngekuwa mmeenda. Unasikia Alex? Unasikia? Msivumilie kwa sababu ati unavumilia kwa sababu ya kitu kingine. Baadaye, si tumsifu Yesu Kristo. Uvumilivu ni mojawapo ya kitu ya kunini. Lakini huwa tunavumilia tukiwa na matumaini kwamba vitu vitabadilika. So, hali nzuri na ambayo tunawatakia must be grown. Tukuze maisha ya familia. Kila mtu mwenye ameitwa katika wito, every day you must grow that life. Sasa ukiangalia mawaidha yenye mtatoa kwa hawa, we mtawasikiza, lakini kufuata tufuate kidogo. Ni kweli, by the way, you will advise. Kila mtu mwenye atasimama hapa atatoa mashauri, mke mwema anatakana kukaa hivi. But remember, hii yote ameongea kwa sababu ile environment yenye anaishi. What is shared experience. Na ukitoka hapo ukienda pale, you will have a very kind of different experience. Sawa? And experience that you have is biblical, very universal. Turudi kwa Biblia katika hiyo hali yote. Lakini mkumbuke Alex na Valentine, si kila taifa kulingana na kitabu cha Tobiti sura ya 4, the Deuterocanonical book, si kila taifa ambayo limejaliwa ushauri. So ushauri, kaa chini, self counsel, mapaji ya Roho Mtakatifu moja hapo, self counsel, counsel yourself. Kaa chini bwana. Kwa mfano hii gari ni steering, ukitaka kuipeleka mahali, ukitaka nini, you make some calculations. That is how and that's what will make marriage to move on. Lakini mkikaa tu hivi ati mtu ako nyumbani, mtu ako hivi, no, you will break the following minute. You head nowhere. Na ndio unaona wazee wetu hawa wengi wako tu. No, sometimes unapata mzee mvi imemea, kanakuja kanalalamika, "Father, bibi yangu hanipendi." Alafu nyinyi mnajisikia tunapendana. Kama wazee wameshindwa kupendana, na nyinyi mtapendanaje? Si ni kweli wazee? Because you don't understand this thing about love. Hata wameandika vitabu vingi sana about love. Mwisho, the only love that we have is God. Never changes. Lakini hii vitu vingine, hizi ma emotions na nini na nini, it change. Vile umekuwa ukifanya, je, unafanya nini? Na kama kuna jambo ambalo haliko, wewe rekebisha na uendelee mbele. And by the end of the day we get what is best. So Alex, every day, wiki isipite, kaa chini uone hii demu umeitreat aje, nini hii umefanya nini kwaje, na baadaye mkishafanya hivi mnakuja pamoja mnapiga story. Sawa? So tunaomba kwamba hizi changamoto hakuna, sababu ukiangalia wakati mwingine tunachukua familia takatifu ya Nazareti ya Yesu nini, kila familia na changamoto zake. Hakuna maisha yenye tu hivi mzuri, si kweli? Kila mahali kuna changamoto, but vile vile kuna nafasi ya kuhandle hizo changamoto. Any challenges will come with opportunities. Huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, but the best way ni kuhakikisha kwamba tunatoa mazingira ili mtu atembee kwa akili. That's why I usually say ni kwamba kwa marriages nowadays we don't have true people. Kuna shadows, kuna vivuli. So I hope by tomorrow we will not have marriage shadows. Alex, you take her, she accept, not as a shadow, but as a true Alex. Shadows zikiishi kwa nyumba, tunaona vile hali huwa zinafanyana nini? Vivuli hivi, kanakuwa kafupi, inakuwa mrefu. But when we have in the family two people with the real self, maisha yanakuwa safe. So we don't expect that today you are seeking a hand to a shadow and you are accepting a shadow. Vivuli ndio vinaishi, si Valentine na si Alex. Mwepukane na mabeshte na jamii nzima. Hawa ukiona kitu kinaumana, wawe mashemeji, wawe nani, the best way is that kila mtu anatamani watu waishi mzuri, si kweli? Hata ukiona mtu amefanya nini, try to ensure that you create an environment. Lakini wengine wanakuja wanafani, kama kuna shida wanaongeza, kama ni mashemeji, kama ni dada za kina nani, they are there.
Wakiona valentine anafanya kitu wanaongeza moto. Wewe nao ulifanya nini? Ulijiwaste, tafuta mwingine. Sasa utakuwa unamsaidia nini? Hata wewe mwingine sana shida. Nani mwenye hana shida kwa hii dunia? Wacha niwaambie, every woman ana taabu, ana kashetani kake. Every man ako na kashetani kake. Hakuna mwenye ako. So tunaomba tafadhali tuhakikishe kwamba familia zetu na kila wakati wanapopitia changamoto tuweze kuwashauri na kuwapea msingi thabiti ili waendelee kuishi. Sawa? Hatutaki familia yote break kwa sababu mmefanya makosa, mtafutana. Na nyinyi wenye mna advise wengine ati wewe wachana sana hiyo vitu. Hebu niulize, mlikuwa mahali penye walikutanika? Si leo tu tumejua huyu valentine anakuwa anatongozwa na Alex leo. Hapo nyuma hatukuwa tunajua, hata tujui nyona. Na sasa wewe umetoka kuambia huyu ni mbaya. Unajua nini chenye walikuwa aliona? Acha nikwambie Alex, chenye uliona kwa huyu hauwezi ona kwa mwingine. Never be siwezi kutoka. So sisi tunawatakia kila la heri, muepukane na changamoto zote. So tunaomba wakwe, mashemeji, kule kwa tunaitanga bamwai wote, tuwasaidie hawa waendelee kuishi. Anapokuja ushauri, usimshauri kwa njia ambayo ya kukandamiza. Na mimi naomba mwenye atafanya maisha yenu succeed, si mama yako, si baba yako, si jamii nzima na nini, ni nyinyi wawili mnapokaa pamoja, you open up to one another, na unaona mwelekeo mnaendelea. Si ni kweli my friend? Siku yenye mlionana hakuna mwenye alikuwa, ni nyinyi wawili, si ni kweli? Sasa nilikuwa nauliza, wakati mwingine unasema ati mama ameniambia. Sasa ninauliza wewe, wakati walikuwa wanatongozana, walipokutana siku, ulikuwa pale? Mungu mwenyewe ameunganisha, amewaleta pamoja. Nani mwenye atatenganisha? Kwa mawaidha yenu, kwa nini na nini? So maisha yenu muishi katika hali ya joto na wakati wa baridi, katika hali fulani. Na huwa tunasema vitu vingine katika familia, you make them to be there, usiongoje vyenyewe vikuje. Kwa sababu mimi wakati mwingine huwa nauliza akina mama, hii wanaume mmewapenda huyu ama inafika mahali wanasinyika na kwa nini wanasinyika? Is because mmezoea routine. Change routine. Na unapofanya hizo that you can have a variety of experience, na life continue. My friend, my friend, hii yenye mnafanya si mchezo. Sisi tunataka hivyo kwa sababu kupitia kwenu jamii itakuwa, kupitia kwenu kanisa litakuwa. So msikubali mtu wenu akuje pamoja, akuje wamu. Na kama kuna jambo kaa pamoja, na kama kuna jamii kuna jambo tuitane. Na kiburi na ujeuri haitawapeleka mahali popote. Leo mmeanza, mwingine anaamkanga tu nani, kama mmoja ako juu mwingine ashuke, angalia tu asifu hujaona, alafu you get time wakati kitu imepotea na mnaanza kuuliku. Hata vitu vingine kama mtu amekosea lazima correct pale. Wewe ukiona kwa nyumba unaona pale na anafanya kitu, wewe mezaa tu na ujiendee. Akirudia no. Na maisha yanaendelea. Vitu vingine hauwezi wewe na unafanya nini hapa? No, it breaks. Remember, tumsifu Yesu Kristo. Hebu ningependa niulize swali. Mwanamke asiwe na hali ya fikra zaidi ya hiyo. Alimtoa hapa kwa sababu ya usawa. Na ningependa niwaulize, sisi wanaume tukiwa hivi, mtu akikudiki hapa, si unashtuka? Si unashtuka? My friend, you have a point of weakness. You have a point of weakness. Kila mtu akishikwa hapa anafanya nini? That's why we are equal. Sawa? So remember that. Hakuna mwenye ako juu kwa sababu ya mfupa kutoka hapa, hakuna mwenye ako chini, hakuna mwenye anatoka kwa nini ni masikwembe angekuwa anakanyagiwa ama biceps, kuna mifupa ndani. So tunawatakia kila la heri katika maisha yenu ya familia, na kuna masuala fulani fulani ambayo yanaathiri mashemeji, you know how to go about it. Maisha ya fedha, uchumi saa hizi unakuwa mgumu. Huwa tunasema watu wakipendana hivi vitu vingine vinapatikana. Hata Mungu akiwajalia watoto, na Mungu huwa anawajalia watoto. Kumbukeni kwamba watoto wasilete pressure. Watu wakiwa wameshikana mikono, kila kitu wanafanya pamoja, watoto Kulea si shida. Shida ni kama wawili, kila mtu anavuta huku, mwingine anavuta kule. Hiyo ni mambo ya kiuchumi. Na ukiona mahali fulani unaona kuna kitu na hakiendelee ndani mwako, tafuta hali nzuri, enda ukae huko msituni, piga raundi kwa mahindi mkizungumza. Sometimes you get solutions to some of the issues that are facing you. Na hivi vitu vyote inatakana uvumilivu, kwa sababu hali yote inatusaidia. So muende mvumilianeni, sawa? Remember, to some extent he is not a wife material. Make her to be a wife material. To some extent he is not a husband material. Make him to be a husband material. Maisha ya familia ni kukuzana, sawa? Si ukuje tu hapo. Hata kama hajui kupika, ng'ang'ana tu, fundisha ile pole pole. Hata kama hajui kufanya nini, msiweze kuruhusu. Na tunaomba akina mama wenye mko hapa, mtuchungie maboma, sawa? Wakati mwingine ukiingia kwa boma unaruka hop and step and jump ndio ufike kwa nyumba. Some are very, very dirty. Mmekaranga nywele lakini nyumbani ni chafu. Kwa sababu nyumba ikiwa poa, mwanaume si kila wakati anakuja na mabeshte. Na usichoke kuunda kaka nini na maisha yanaendelea. Sawa? Hizo nyumba hiyo inakuwa fanya hivyo, muunde kuwa muunda nyumba. Na nyumba si nini katika hali fulani, ile hali ya kutoa mazingira ya kukaribisha na nini na nini na nini. Na nimeambiwa Alex kwamba wewe si Mkatoliki na huyu ni Mkatoliki. Strike a balance. Mimi nimeona huku watu wako na mixed marriage, mwingine anaenda kule, hata wakati mwingine tunakaribishwa na mama, ya labda mwingine ni SDA, tunakaribishwa, tunafanya nini, hakuna vitu vingine. So msiwe na ile kind of an extra pressure, wewe kuja huku, wewe kuja. Wakati kama mtu anataka kuvuka, atavuka tu pole pole. Si lazima kuwa lazima ati huku hivi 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 hivi. So avoid those unnecessary kind of demands. Na maisha yanafanya nini? Yataendelea. Na mimi naomba nyinyi wazee, vile Jumapili somo lilikuwa nasema acheni upumbavu ili mpate kuishi. We, mwache upumbavu kwa maisha yenu na mtapata kuishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Sadiki Baba Mwenyezi, Muumba. Mwenyezi Mungu, tuje mbele zako mchana huu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako sisi. Tunakushukuru kwa sakramenti ya ndoa. Wewe mwenyewe ndio ulianzisha ndoa katika jamii. Tunakuomba kwa ajili ya hawa ndugu zetu Valentine na Alexander ambao wananuia kuanza maisha yao ya ndoa. Mwenyezi Mungu, wewe unawafahamu vema, na wewe mwenyewe ndio unaounganisha. Endelea.